Maisha yangu tunahitaji
Hapana.
Wahamiaji haramu kutoka Ethiopia ambao tuliwakamata kwenye gari la Noah na wengine tuliwakamata wakiwa msituni wamejificha. Kama tulivyosema, msako wetu hakuna kulala, tutawatafuta kwa muda wote. Na huyu hapa ndio dereva wa gari iliyokuwa imebeba wahamiaji haramu, na huyu hapa ndiye alikuwa konda wa gari hiyo. Kama tulivyosema, hawa ni wasaliti. Wakati nchi inapambana kuzuia wahamiaji haramu, wao Watanzania wenzetu ndio wanaowasaidia, wanafacilitate. Swala hili hatuwezi kulivumilia, na gari hiyo tutaenda kuwaonyesha tumeikamata. Kama tulivyosema, tutaililia mahakama itaifishwe kwa sababu inafanya kazi haramu. Vijana wadogo tu ambao wanaweza kufanya kazi zingine za kuzalisha mali, lakini sijui kwa nini wamejihusisha na biashara hii. Niendelee kutoa wito, biashara haramu hailipi. Kama kuna Watanzania wanafikiri wanaweza kuishi kwa kufanya biashara haramu, tutahakikisha tunalikomesha. Si wote. No. Do you have a passport? Father, yeah. Why? Usaliti. Wa kwanza anaitwa Yabata Shabani, umri wake miaka 30. Huyu ni Manyema na anakaa Bagamoyo. Aliyekuwa dereva wa gari huyu hapa. Pamoja na huyu alikuwa na mwenzake anaitwa Mohamed Ayub mwenye umri wa miaka 20. Huyu anakaa Bunju. Huyu hapa. Yaani kwambia ni vijana wadogo. Na hawa wahamiaji haramu jumla yao wako 21. Kuna Niguse Meleku mwenye umri wa miaka 16, Kale Korera miaka 14, Mpegeni Ermias miaka 13, Tereki Mesabo miaka 18, Getachawa Matewos miaka 17, Beleti Marcos miaka 15,
Ndio watu wangapi?
Kililu Abera ana umri wa miaka 15, Tasfaye Lombebo ana umri wa miaka 14, Ephraim Tamirat ana umri wa miaka 15, Asebegen Marcos pia ana umri wa miaka 15, Bwana Mangistu Malore miaka 15, Mamus Kemal miaka 13, Elias Ramboro miaka 13, Wandublemu Tesfaye miaka 14, Andine Temesa miaka 16, Jonas Somano umri wa miaka 18, Isaganaye Adene umri wa miaka 15, Habitamu Tasfaye wa miaka 15, Tamasgani Takile ana umri wa miaka 13, Abushi Shangana miaka 15, na wa 21 ni Fekeri Hadise na umri wa miaka 16.
Picha ipo, sababu yake sio kuna kurekodi kwa kutaka kurekodi. Picha ipo.
Wasiyofanya hiyo itaililia mahakama. Hapa kwenye mfuko wa kurekodi. Lakini pia wanaweza kuwa wameweka hapa kuwatisha. Hii kama mnavyoona, wana kitambaa kinachofanana sare za jeshi.
Kwa akili yao wanaamini wakiweka hapa, trafiki akisimamisha, akiona hii atafikiri labda ni wenzetu, lakini vijana wetu wa intelijensia wa upelelezi wako zaidi ya watu 100. Ndio maana pamoja na njama hii gari imekamatwa.